Unaangalia Boss TV.
Na mimi nianze kwa kuwapongeza wananchi wa Kenya wote kwa kukamilisha uchaguzi kwa amani na salama kabisa, na sasa kuwa meshaundwa serikali na mnaendelea na majukumu. Kwa hivyo niwape pongezi nyingi kwa hilo. Ziara za viongozi wetu, Rais wa Kenya kuwa hapa na Rais wa Tanzania kwenda Kenya hivi karibuni zimeongeza ule ushirikiano, na ni matumaini yetu kwamba ziara hizo zitaendelea na tutaweza kukuza zaidi uhusiano wetu hususan katika eneo la biashara na uwekezaji. Kisiwa cha Pemba kiko jirani sana na Mombasa. Na Pemba kule wanafanya biashara na Mombasa, lakini hazijarasimishwa. Ni biashara ambazo zinafanywa sio rasmi sana. Kwa hiyo ni muhimu tuangalie uwezekano wa kurasimisha biashara zile. Na kikubwa nadhani ni bandari. Tukiwa tuna bandari wa upande wa Pemba ya uhakika, basi tutaweza kurasimisha vizuri biashara zetu, na bahati nzuri sisi tumeanza, kuna sehemu pale Pemba inaitwa Shumba, tumeanza kujenga bandari sasa ili shughuli zile ziwe rasmi. Kutoa bidhaa Mombasa kuifikisha Pemba ni jirani zaidi kuliko kuitoa Dar es Salaam au kuitoa sehemu nyingine. Kwa hiyo hakuna sababu kwa nini bidhaa itoke nje ya nchi ifike Dar es Salaam kwanza, ije Unguja, halafu ndio iende Pemba, wakati kuna bidhaa ziko tu pale Mombasa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tungependa tulisimamie ili ushirikiano huu wa biashara kati ya Pemba na Mombasa Tuna dira ya 2050 na tuna Zanzibar Development Plan ya 5 years, alafu tuna na ilani ya uchaguzi ya chama kinachotawala. Ndio maeneo ambayo tunataka kuyatekeleza. Na zaidi katika maeneo yote haya, hii sera ya uchumi wa bluu inakuja first on the line, kwamba uchumi wa bluu ndio sera mama na ina sectors kama nilivyosema, utalii ni ya kwanza, kuna sekta ya bandari, lakini vile vile kuna sekta ya uvuvi na ufugaji wa samaki, halafu tuna sekta ya oil and gas, mafuta na gesi, alafu tuna maritime trade and transportation. Sasa nataka kuligusia hili la maritime trade and transportation, ndio nadhani ndio kwa Kenya na Zanzibar hili eneo tunaweza tukalikuza, kwa sababu ukaribu wa nchi zetu, yani Zanzibar na Mombasa kwa mfano, unatoa fursa ya kuwa na safari za vyombo vya baharini. Sasa hivi watu wanapanda hivyo vyombo, lakini kama nilivyosema, kwa sababu sio rasmi, kuna na hatari yake. Lakini tukiwa tuna vyombo ambavyo ni rasmi, usafirishaji wa mizigo ambao ni rasmi, nadhani tutaweza kukuza biashara kati ya Kenya na Zanzibar moja kwa moja. Kwa hiyo hili eneo la maritime trade and transport ni muhimu sana tukalikuza.
Kenya haswa pwani, mwambao wa pwani Kenya, tuna uhusiano mkubwa sana na wa muda mrefu wa kihistoria na ziwa hili la Zanzibar. Sote tulikuwa katika milki ya Sultan miaka ya zamani, lakini pia tuna uhusiano mkubwa wa kijamii, wa desturi, wa tamaduni zetu, na sisi tunahisi kama nyinyi ni ndugu zetu, na tusaidisha kuendeleza jamii zetu. Lakini vile vile baina ya Kenya na Tanzania, nchi mbili, tunazo bilateral agreements ambazo zimekuweko katika mambo ya utalii, katika mambo ya biashara, na hivi majuzi tu tulikuweko na vikwazo za kibiashara ambavyo vilikuwa vinatutatiza sana. Kuangalia takwimu tunaona ya kwamba uchumi wa Jamhuri ya Tanzania ulikuwa umekwenda kama maradufu, ni kama double. Kwa hivyo Watanzania wamefaidi zaidi, na tunaona ya kwamba tunaposhirikiana na kurahisisha mambo ya kibiashara kunakuwa na uwezekano mkubwa wa sisi jamii zetu pande zote mbili kufaidika, jamii zetu kuendelea na wananchi wetu kunufaika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikasema nije ili tubadilishane mawazo katika shughuli ambazo mikakati ambayo umeweka ya mipango na maendeleo, Haswa nilikuwa nikiangalia mikakati mmeweka 2050 ya ili kuweza kufanikisha Zanzibar iwe middle income industrial country. Sisi pia vile vile tunayo mikakati ya aina hiyo. Tunayo moja ambayo tunaiita Vision 2030 ambayo sasa inaendelea na karibu sasa imebakia muda mfupi. Tumekuwa na malengo kadhaa ambayo mengine yametimia, mengine bado tunayafanyia kazi na mengine bado tunaona bado yatajivuta pengine kidogo.
Unaangalia Boss TV.